Hey guys, welcome back. It's Biwate to the Top Insider. We promote young talents and ensure that you achieve your dream. So leo tuko Ngong, tumekuja kupatana na msanii anaimba gospel, anaitwa Peter Blessed. Atajiintroduce then we can proceed. Sasa.
Poa sana. Yep.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Blessing. Mimi ni msanii wa gospel, nimeokoka na natoka Taita Taveta County.
Ai, Taita. Wewe ni Mtaita? Na ukai?
Yeah. Voi, Kondo home. Sasa hii niko Nairobi hapa na nachapa shughuli na mziki.
Oh. Muziki tu. Isipokuwa muziki kuna kitu kingine unafanya?
Kwa sasa ni mziki tu, lakini niko na mambo mengi ambayo nitakuja kufanya mwakani.
Oh.
Naam.
So Peter, tunaelewa unaimba gospel. Hebu tuelezee journey yako imekuwaje since ile time uliamua nataka kuanza kuimba gospel hadi sahi.
Nimetoka mbali, si nimekuambia kwetu ni Voi, na unajua Voi na Nairobi distance kidogo.
The distance, yeah. Yeah.
Yeah, so nilikuwa naimba nikiwa home, lakini nilikuwa ile sikuwa napata chenye nataka kama audio quality nini studios. Alafu
When was that? Ilikuwa lini?
ilikuwa 2018. Nilianza kuimba ma 2016 hapo nikiwa mdogo nini. Sasa 2018 ndo nikaona sasa hii mimi nimekuwa, hebu acha nifanye step nifuate ndoto zangu. Yeah, sasa ndo nikatoka tu, nikatoka ilikuwa 2018 nikakuja huku Nairobi. Nilitoka tu vile nilikuwa, nilikuja hata na lori, sikuwa na fare ku afford bus.
Lori.
Yeah, ya trailer hizi za mizigo.
Ehe. Lift ama?
Yeah, lift, lakini nilikuwa nimekaa na dereva hapo. Yeah, nikakuja, chenye kilikuwa kimenileta huku ni mziki. Nilikuja tu kuimba. Yeah, so ndo nikakuja nikaenda studio. Kuna studio nilienda, management yenye nilikuwa kitambo.
Oh, like ulikuwa signed in kwa label.
Kuna label nilikuwa signed. So nikaenda hapo, nikaambiwa enda urecord, enda utafute pesa ukuje urecord. So nikaenda nikatafuta pesa kurecord, nikaenda nikarecord. After kurecord, hapo ndo safari yangu ikaanza ya muziki.
Ngoma yako ya kwanza inaitwaje yenye ulirecord?
Nasubiri bado. Na hiyo ndo ngoma yangu ya kwanza nilirekodi huku Nairobi, na hiyo ndo ilinitambulisha kama mwanamuziki. Naam.
From there.
From there, sasa ndo nikaanza na sasa na kazi, sasa muziki. Yeah, so challenges nini nini, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi mbona naendelea, nimetoa Banjuka na naona inafanya poa na natoa ingine soon. Nimeimba na msanii ambaye siwezi mtaja kama surprise. Yeah.
Na so tunaelewa Peter ulikuwa signed in kwa EMB Records, of which right now tunaelewa uyuko kwa EMB. Hebu tueleze ilikuwaje?
Mambo mengi, mambo mengi, lakini vile nimekuambia, kuna mambo tu ilitokea kidogo, lakini unajua wanadamu kukosana ni lazima. Yeah, so mi nashukuru Mungu, najua kila kitu, siwezi sema, niko na sababu zangu.
Nini ilitokea hutaki kusema?
Yeah, so unajua kila kitu inafanyika na sababu.
Yeah.
Yeah, so nashukuru Mungu. Yeah, kuanzia niingie kwa mziki mpaka sasa hivi. Kuna wakati nilikuwa naona yes ni challenge, lakini mwisho nika realize ni mipango tu ya Mungu, haina haja nikae nikicomplain. Yeah.
Na so like right now Peter uko signed kwa label lingine yoyote?
Hapana, lakini kama huwa na record tu, yani na sana sana huwa na record pia music. Yeah, ndo kama home sahii huwa na record huku sana na producer wangu, producer Paulo, yeah, jamaa mmoja fiti sana. So mi huku ndo na record sana, lakini haimaanishi kwingine siwezi record, naweza record, lakini nimezoea huku ndo nimechukulia kama home na sitaki mambo sijui management nini. Yeah, wacha nifanye tu kazi na watu kama team. Ndo naamini soon soon nitakuwa mtu tofauti, nitagrow zaidi na yeah, lazima nijenge msingi sahii nikiwa kaa peke yangu ndo.
Sure.
Yeah.
Na the moment uliamua unataka kuimba gospel, ni msanii mgani ulifeel anaimbanga gospel na alikuinspire sana ukasema siku moja nataka niimbe gospel nifanane na yeye?
Oh, si eti kufanana, lakini watu ni wengi walikuwa wanaimba, nilikuwa natamani vile wanaimba. Watu kama kina Nakumbuka kitambo kitambo hapo nikiwa Voi, nilikuwa naangalia sana Bahati.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa namfuatilia sana.
Mhm.
Na wasanii wengine pia kina Gloria Muliro, kina nani, hiyo time wasema watu wanaimba poa.
Mhm. Mhm.
Wacha nitajaribu kufuata vile wanafanya.
Mhm.
Yeah.
Na ngoma zako zenye umeimba so far, what is the inspiration behind hizo ngoma?
Mi sana sana huimba ngoma za yani ngoma tu nzuri yani gospel yenye ukiangalia kama ina play hapa Banjuka, hii inamaanisha tu kusifu Mungu kwa kila season, ngoma ya kila season, ukiwa na furaha, ukiwa uko down.
Mhm. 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 Mhm.
Yote ngoma niliandika ule wakati nilikuwa mgumu sana, nilikuwa napitia hard time.
Yeah. Mhm.
Yeah, niliandika na unapata hii ngoma hata nikiwa na furaha sasa ina feel bado ngoma poa.
Mhm.
So ngoma zangu naandikaga any content tu yenye yani about to good news ya kuencourage nini, yeah, maana yeah, hivyo sasa.
Mhm. Na ni long lasting. Na tumekuwa tukiobserve wasanii wengi sana wanaanzanga na kuimba gospel, of which kuna wengi, then wanakuja wanabadilika. Sijui kama pia wewe Peter ni among them, siku moja utakuja uone imejipa, acha sasa nianze kuimba ngoma zingine.
Unajua siwezi sema eti siwezi badilika na sitasema eti nitabadilika, lakini chenye naweza sema,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
mi ni mtu mwenye mi hupenda tu kuambia Mungu nimekuachia tu, so Mungu ndo anajua kesho yangu.
Mhm. Mhm.
Yeah, siwezi sema sahii nitakuwa hivi ama kesho nitakuwa hivi.
Mhm.
Naomba tu Mungu anisaidie kesho yangu ikifika, nikuwe tu, yeah, unajua mi ni mwanadamu, siko perfect.
Mm, usibadilike. Mhm. Mm.
Yeah, hiyo ndo naweza sema.
Na unafikiria, what do you think about hao wasanii wenye walikuwa wanaimba gospel then wakaswitch? Wanafanya kitu poa ama aje? Opinion yako ni gani?
Wasanii wagani hao? Oh, yeah.
Wajui?
Okay, so mi naweza sema unajua kila mtu yuko kivyake na kila mtu, unajua wokovu ni siri yako wewe na Mungu.
Eh. Mhm.
Unajua mi siwezi jua vile ule mtu anaongea na Mungu ama nini, so mi siwezi msemea.
Mhm.
Yeah, siwezi nikisema naanza kusema wamefanya kitu mbaya.
Mhm.
Ndio kama kujudge nimeingilia kazi ya Mungu na si poa.
Mhm. But do you think is right ama ni wrong ama ujui?
Unaona, mi according to me secular is wrong.
Mhm. Kama ulianza na gospel.
It's wrong.
Mm.
Hii generally tu secular si poa.
Mhm.
Yeah, sababu unajua secular hapo tunaongelea, hatuongelei love song, secular tunaongelea content zenye hazimfurahishi Mungu.
Yeah. Mhm.
Unaona?
Mm.
So hiyo of course ni wrong kama Mkristo ama nini, hiyo of course ni wrong.
Mhm.
Yeah, ndo nasema kama pengine wao ndo wanajua kwa nini, lakini mimi kivyangu secular si poa.
Mhm. Mm.
Yeah.
Okay, kumekuwa na hii nini imekuwa ikiendelea, wasee wengi wanasema kwa gospel hakuna unity, wengine wanasema wasanii wa gospel hawashikani. Do you think ni ukweli?
Unajua kitu yenye nasemwa iko, pengine iko ama haiko.
Mhm. Mhm.
Mengi, lakini kulingana na mimi vile nimeona, mimi binafsi mimi, Mungu tu atusaidie tu.
Mm. Mm.
Yeah, atusaidie. Juu mi siwezi sema tuna unity na siwezi sema tuna upendo. Mi ni mambo mengi nimejionea kama sahii na ndo naanza na niko kwa gospel.
Mhm. Mhm.
Mi naweza sema
Umejionea. Na ukiweza ambiwa sahii unafanya kolabo, ni msanii mgani una feel anafanya gospel mzuri na ungetaka kufanya naye kolabo?
Mi naweza fanya wasanii machua wenye walianzisha gospel, kina Eunice Njeri, Gloria Muliro, hao ndo wasanii naweza feel.
Mhm. Kama nani? Mhm. Kwa nini? Kwa nini hao?
Sababu unapata huyo ni mtu alianza kuimba gospel kuanzia akiwa youth mpaka sasa unapata ni maybe ni mzee ama ni mama ama na bado ako kwa injili.
Mhm. Mhm. Gospel. Yeah.
Yeah, so huyo kuna kitu unaweza pata kwake, anaweza kuencourage hivi na hivi.
Mhm.
Unaweza, yani kuna baraka tu fulani utapata lazima.
Oh. So plans ni gani so far?
Plans ni mingi, niko na kazi mingi.
Mhm.
Niko na kazi mingi, ni tu time, time, time. Unajua huwezi toa zote wakati mmoja. So one at a time, one at a time.
Yeah. Mhm.
Na imani mambo yatakuwa poa.
Oh, great.
Yeah.
Okay, one word to your fans tukimalizia malizia.
Fans wangu mi nataka wakijua nawapenda sana na mi ningeomba support yao. Yani bila wao mimi sio Peter Blessing, unaona?
Mhm.
Yo, saa mi ningependa muni support YouTube, endeni pale search Peter Blessing, Peter Blessing, Mtanipata pale, though kuna channel zingine fake, lakini yangu tu mtajua tu genuine ndio iko na subscribers wengi na views nyingi. Instagram Peter_Blessing254, Instagram, Facebook hivyo hivyo Peter Blessing. Na mazuri ni mengi yanakuja, mtakuwa tu surprised yani.
Wakuwe prepared.
Yeah.
By the way, your account inafanya vizuri. Account yako si umefungua juzi?
Yeah, nifungua juzi tu.
And you are at 11K subscribers. Hebu tuambie siri ni gani?
Yeah. Mi nasema tu ni love tu ya watu ndo na ukiangalia hiyo account kuna tu ngoma moja, ngoma mbili, kuna tu ngoma mbili na imepick hivyo vyote. Hiyo inamaanisha nikitoa ngoma, nikikuwa tu consistent na ngoma kama kifikisha ngoma kaa 20 nitakuwa mbali sana.
Yeah. Nice, uko na kismat.
So yeah, mi naweza sema tu ni love ya shabiki zangu na Mungu ananisaidia sana sababu mi hulilia Mungu sana, najua hawezi niacha. Ndo kwenye amenipitisha, nimepita mambo mingi sana. Kwenye nimebaki, ataniwezesha tu.
Okay.
Naam.
So kuna kitu ingine unafeel ungependa kusema na sijakuuliza?
Sidhani sasa juu wewe ndo ka dereva wangu najua.
Labda kuna kitu ulikuwa unataka kusema na labda hujafeel kama nimeuliza.
Ai, sidhani.
Hakuna.
Nafikiri tuko sawa.
Okay, so guys, tufike hapo YouTube, let's support Peter Blessed ama Peter Blessing or Peter Blessing to subscribe hapo.
Blessing.
Ako na ngoma fiti and good things zina come through. We meet next time.